Biashara sokoni, marafiki zake wanakuja, wanazungumza naye, wanapiga naye story hapo kwenye biashara, alafu muda wa kuondoka unawaona wanaenda kununua hapo kwa jirani. Mpaka unajiuliza sasa, nyinyi mbona sasa mfanye kibanda cha mazungumzo hapa kwangu? No, kiambaza cha uadui kinachowatenga. Sikiliza, Biblia inazungumza kiambaza. Sijui kama una tafsiri ya hilo neno kiambaza. Ili tuzungumze vizuri lazima tuonane uso kwa uso. Kiambaza cha uadui ni kama ukuta unaogawanya pande mbili, unaingilia kati. Hakuna mtu mwenye mawasiliano na mwenzake, hakuna mtu mwenye taarifa na mwenzake. Na hata kama unasikia, kiambaza kinaweza kikakuletea sauti isiyo sahihi. Wangapi wamewahi kusikia mwangwi? Nipungie mkono wako. Wangapi wamewahi kusikia mwangwi? Nipungie mkono wako. Kuna maneno hutayaelewa. Nipo sawa? Mwangwi ukiwa mkubwa, lile neno nikisema njoo linaweza kurudiwa rudiwa mpaka usijue kama nimesema njoo, ukafikiri nimekugombeza na ukaanza kununa hapo hapo. Kwa kile kiambaza cha uadui kinachokifanya kinabadilisha lugha yenu, msizungumze lugha moja, na ndicho kilichoshushwa wakati watu wa dunia walipoanza kujenga mnara wa Babeli. Mungu akasema hawa watu tukiwaachia waende kwa umoja huu walio nao watatufikia hapa mbinguni saa hii. Yaani kama tusipoingilia kati wanatoboa mbinguni. Cheki Mungu alichokifanya, aliachilia kiambaza cha uadui kilichovuruga lugha. Mtu anaambiwa lete nyundo, anapeleka mchanga. Mwingine anaambiwa lete mchanga, anapeleka tindo. Yaani havina ushirikiano. Fikiri hiyo vurugu iliyokuwepo. Usijaribu kufikiri tu waligawanyika. No, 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 no. Fikiri hiyo vurugu. Fundi yuko juu, wale mafundi wanaojenga watanielewa. Alafu unamtuma kibarua wako, letee tofali. Alafu unashangaa amekuja na chepe ameweka begani. Unamuuliza chepe ya nini sasa hapa? Anasema ndio uliosikia. Umeniambia nilete. Hujanisikia. Ile lugha ikavurugika. Kile kiambaza cha uadui kikaanza kutengeneza makabila. Nenda kwenye familia nyingi, kuna watu wanaozungumza lugha moja kwenye familia. Wakiwa watoto 10, unaweza kugundua watoto watatu wana kakabila kakao, watoto wengine 4 wana kakabila kakwao, watoto wengine 5 wana kakabila kakwao. Kwenye familia hiyo hiyo moja, mkikaa kikao cha pamoja, hao watatu wanaenda wanakaa kikao chao tena, wanajadili ajenda hiyo hiyo na wanajitafutia majibu mengine nje ya yale majibu mliopata pamoja. Wakirudi kesho hawaji na majibu yale mliokuwa nayo, wamebadilikia njiani. Wanasema tumefikiri tena, tumefikiri tena, tunafikiri jana tuliamua kwa haraka. No, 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 sio mmeamua kwa haraka, ni vikabila vilivyogawanywa haviwezi vikazungumza lugha moja kwenye familia. Nenda kwenye ofisi ambazo hii kitu imeingia, mnaweza mkazungumza kikao cha ofisi, wakinyanyuka vinanyanyuka vigrupu grupu, wanaenda wanakaa wanajadili ajenda hiyo hiyo, na hao wengine wanajadili ajenda hiyo hiyo. Mkija kukutana, cheki mgogoro wake, unapata shida, mbona nilipoileta ilikuwa tu sawa? No, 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 no. Kiambaza cha uadui hakiwapi kuzungumza lugha moja, na hata wakifanya hawafanyi kwa moyo mmoja, wanafanya kwa kukokotwa. Kwa hiyo hiyo ndio prayer point yako ya kwanza leo, na ya pili na ya mwisho kwa jioni hii, and then tumshukuru Mungu kwenda nyumbani. Tunajaribu kukuwekea ili ukaombe. Prayer point ya pili kwenye hii, omba majira mapya yabebe upendo usio na hila ndani yake kwa ajili yenu kama familia. Omba majira mapya yabebe upendo usio na hila ndani yake kwa ajili yenu kama familia. Nilipokuwa nasoma mstari huu hapa, sijui kama wewe utapata shida niliyopata, lakini nilipata shida sana. Nilikuwa nauanisha mstari huu hapa Na kwenye kitabu mstari ninaozungumzia upo kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 12 mstari wa 6. Yeremia 12:6. Yeremia 12:6. Tumefika. Kuna mstari mwingine nataka niuangalie hapa, niuanishe and then nikuache uende nyumbani mwako. Usipoona kwa mtazamo huu huwezi kuomba. Maombi yangu kwa Mungu, wakina Seti waanze kuwaza kuomba kimkakati. Halo, Bwana asifiwe. Okay, mstari huu wa kwenye Yeremia 12 mstari wa 6, sikiliza anachosema. Yeremia 12:6 anasema, kwa maana hata ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila, wamepiga kelele nyuma yako, usiwasadiki wajapokuambia maneno mazuri. Ngoja nirudie tena mstari. Ngoja nirudie tena mstari. Sijui kama uliwahi kusoma na kama uliwahi kusoma kwa mtazamo huu, lakini anasema kwa maana hata ndugu zako, hasemi majirani, hasemi wafanyakazi wenzako, anasema ndugu zako na nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila. Mambo ya hila ni mambo ambayo yana ajenda ya siri nyuma yake, ajenda ya kufisha nyuma yake, lakini yanavyotendwa utafikiri ni mambo mazuri. Sasa cheki, Mungu anamkataza huyu mtu, anasema ndugu zako na wale wa nyumba ya baba yako wamekutenda mambo ya hila, kwa hiyo usiwaamini, usiwasadiki hata kama wanazungumza maneno mazuri, kwa sababu ukiondoka huku nyuma kuna vikao vingine vinaendelea. Okay, kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 23, Mithali 23:7, na nitakuwa naishia hapo. Mithali 23:7 anasema hivi, kwa maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Cheki bii yake, akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Kwa maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Anakuambia kula kunywa, lakini ukiondoka kuna ajenda zinaanza huku nyuma. Is only love, ni upendo peke yake ambao unasitiri wingi wa mapungufu tulionayo. It's only love. Ni upendo peke yake. Upendo ukiondoka, mapungufu ya kila mtu huwa yanaonekana. Sijui kama umenisikia Kiswahili changu. Yaani ni upendo tu unaweza ukatusaidia tusione mapungufu yako. Upendo ukiwa haupo, mapungufu yako yote yanakuwa wazi. Kwa hiyo kama hawa watu wana kikao cha siri nyuma ya huyu mtu ambaye wanaonekana kama wanamsaidia, lazima ukubaliane na mimi ya kwamba hakuna upendo katikati yao. Na kama familia isipokuwa na upendo haisogei. Haijalishi kiwango cha uchumi walicho nacho, kiwango cha elimu walicho nacho, kama haina upendo haisogei. Mimi sijui kama Kiswahili changu kipo sawa. Sijui kama Kiswahili changu kipo sawa. Fedha yoyote unayopewa alafu mtu akakusema nyuma yake vibaya, huwa haizalishi. Bado Kiswahili changu kimekaa vibaya. Yaani ukaenda kwa mtu ukamlilia akupe Fedha ya mtaji, akakupa milioni 20, alafu huku nyuma akaja akasema ananisumbuaga tu, nimempa aondoke, ananisumbuaga tu, ananisumbua tu, ananisumbua, mimi naona tu aondoke. Sahau kupiga hatua na hiyo fedha, maana Biblia inasema kuna anenaye pasipo kufikiri kama kuchoma kwa upanga. Lakini Mithali 18:20 na 21 anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mithali 18:20 na 21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Nisikilize vizuri, hata ukipewa ada, anayekupa akaongea kinyume, unafeli darasani. Haijalishi kiwango cha akili ulicho nacho. Ukitaka kuelewa ninachokwambia, kamuulize Lutu alipotengana na Ibrahim kwa kiburi. Ibrahim aliongea kwa amani kabisa, kuna hili bonde, chagua, ukienda kushoto nitaenda kulia, ukienda mashariki nitaenda, lakini huku moyoni Ibrahim hakuwa tayari kutengana na Lutu. Cheki, Lutu alienda bonde la Sodoma na Gomora, lakini hatua zake hazikusogea. Ndani ya muda mfupi akavamiwa, akaibiwa kila kitu, ikabidi Ibrahim akamsaidia. Amemsaidia kumrudishia vitu. Mungu anakuja na ajenda ya kuchoma mji moto. Kwa hiyo chochote unachopewa ambacho hakina maneno ya upendo nyuma yake, sahau kuona ukistawi nacho. Haijalishi bidii ulio nayo. Wangapi wamewahi kusikia wazazi wanawaambia watoto wao sentensi, nakupa tena hii ada uende ukacheza huko shuleni kama unavyochezaga? Nipungie mkono kama umewahi kusikia sentensi. Alafu unakaa unasubiri ripoti form ya mtoto akiwa amefanya vizuri, sahau. Na akirudi unasema nilijua tu napoteza ada yangu, nilijua tu napoteza ada yangu. Unazungumza hiyo sentensi, alafu anakaa muda wa likizo unaisha, unampa ada nyingine, anaenda anapoteza tena, anarudi. Shida sio fedha uliyompa, shida nyuma ya fedha hakukuwa na upendo. Mwambie mwenzako karibu shule ya nguvu. Mwambie na mwingine karibu shule ya nguvu. Kule Uchagani wanasema ng'ombe unayemkatia kwa upendo anajua na ananenepa. Ng'ombe unayemkatia ukiwa unatabasamu, sio kiwango cha chakula unachompa. Kwani Biblia inasemaje? Moyo uliochangamka ni dawa, tena dawa nzuri. Alafu haituambii ni dawa ya korona, haituambii ni dawa ya kipindupindu, haituambii, inatuambia tu ni dawa. Kwa hiyo ni dawa ya ofisi yako, ni dawa ya afya yako, ni dawa ya ndoa, ni dawa ya uzao. Moyo uliochangamka. Kuna familia hawana kipato kikubwa, lakini wana mioyo iliyochangamka na upendo ndani yao. Cheki hao watu wanavyonawiri na kustawi. Nenda kwenye familia ambazo zina kipato kikubwa, lakini wamenyimwa upendo. Cheki maisha yao. Nataka nizungumze hivi vitu ili kama unaomba ujue unaomba kwenye engo gani. Usijaribu kuomba fedha itokee kwenye familia wakati hakuna upendo, itawaua. Hujanisikia? Fedha inayokuja katikati ya mafarakano ni msiba mwingine. Moja ya maombi ambayo unaweza ukaomba kwa bidii sana ni watoto wako wapendane. Wakipendana, hata ukifa ukaacha kitanda kimoja, bado wataendelea kuishi. Lakini kama hawana upendo, ukiacha magorofa ndio yanageuka msiba wao. Na hii ni ajenda ya rohoni, lazima uiombee. Upendo hauji, upendo unatengenezwa rohoni. Nipungie mkono. Hakuna siku mtaamka Tunapendana. Nitakuja kukuonyesha watoto wanaweza wakalala tumbo moja, lakini vurugu zao ni afadhali na watoto ambao wamekutana watoto wa mtaani. Wangapi wanawafahamu wale watoto wa mtaani? Wakati mwingine wana upendo kuliko watoto wanaoishi nyumba moja. Wanasaidiana kuiba pamoja, wanasaidiana kuhakikisha mwenzao amelala hivyo. Lakini cheki kwenye familia kama hicho kitu kipo. Kwa hiyo unapoomba msimu mpya, hakikisha ndani ya huo msimu kumebebeka upendo. Yaani usiache huo msimu uje tu na umoja ambao hauna upendo ndani yake. Hakikisha ndani ya huo msimu kuna upendo. Prayer point za leo zinatosha. Simama kwa miguu yako, tutaongeza nyingine kesho. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka nikujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Hebu inua mikono yako juu. Baba mwema, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya muhula mpya unaoachilia kwenye maisha yetu. Na tunajua muhula mpya unapotokea kuna package inakuwa imebebeka ndani yake. Hakuna muhula mpya unaotokea ukiwa haujabeba kitu. Muhula mpya unapotokea, e Bwana, kuna kitu kimebebeka ndani yake. Na ni maombi yetu e Bwana, kwenye muhula huu mpya tunaoanza kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa. E Mungu, ni maombi yetu ya kwamba vile ambavyo vinapitishwa kwenye muhula vipite kwenye muhula huu, vitusaidie e Bwana. Kuna vitu tunatamani kuona kwenye familia, tunatamani kuona kwenye ndoa, tunatamani kuona kwenye ofisi, tunatamani kuona kwenye biashara. Bwana, ruhusu muhula mpya utusaidie kuvuka mahali ambapo kwa hakika tusingevuka, kuleta umoja mahali penye mafarakano. Kile kiambaza cha uadui kilichoachiliwa kwenye familia, kinachomtenga mtu na mke, mtu na mume, watoto na watoto, kinachotenga mtu na bosi wake, mtu na wafanyakazi wake, kinachomtenga mtu na rafiki zake. E Bwana, hicho kiambaza tumesimama kwenye hii madhabahu kama prayer point ya kwetu, tunakileta kwenye kiti cha enzi. Tunaomba damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, inayoondoa hicho kiambaza, iingilie kati, iingilie kati, iingilie kati, iingilie kati. E Mungu uliyesema nyakati zinazokuja roho ya baba itawaelekea wana na roho ya wana itawaelekea baba. Bwana, tunaomba damu yako, tunaomba damu yako iingilie kati, iingilie kati hicho kiambaza, hicho kiambaza kilichopitishwa na muhula uliopita, kilichopitishwa na majira yaliyopita. Tumesimama kwenye madhabahu yako, tumesimama kwenye madhabahu yako, tunaomba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikivunje hicho kiambaza, ikibomoe, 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 ikibomoe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hicho kiambaza kilichoingilia kati kikaua umoja, kikaua upendo kwenye familia, hicho kiambaza kinachowapa watoto lugha ya kuzimu, kinachowapa watu kwenye ndoa lugha ya mgawanyiko. Yesu, tunaomba nguvu ya damu yako, nguvu ya damu yako, nguvu ya damu yako iingilie kati, iingilie kati, iingilie kati, iingilie kati, iingilie kati kwa damu ya Yesu. Tunapitisha damu, tunapitisha damu, tunapitisha damu, damu ya Yesu, Hicho kiambaza, kwenye hicho kiambaza, kwenye hicho kiambaza, hiyo hila iliyoko kwenye familia, hiyo hila iliyoletwa na hicho kiambaza, watu wanasemana vibaya, watu wanakaliana vikao vya kusemana vibaya. Yesu, iache damu yako, iache damu yako iingilie kati, iingilie kati, iingilie kati, iingilie kati. Tunaomba ule umoja uliobebwa, umoja wa ibada, umoja wa kushiriki pamoja, umoja wa kimipango upitishwe, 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 upitishwe kwenye hii package ya muhula mpya. Umoja kati ya mtu na mke wake, kati ya mtu na wazazi wake, kati ya mtu na watoto wake. Bwana, tunaomba damu yako iingilie kati, iingilie kati. Mando rama rapa konda ramasika riamashanda rapa ribo kanda ramasaka ramando riamasaka riaboshanda ripa konda ripasaka rama konda ramasika rimasaka rapa darabosaka riamasika. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lugha iliyochafuliwa kwenye hiyo familia, lugha iliyochafuliwa kwenye hiyo familia, iliyochafuka kwenye hiyo familia. Yesu uliyetuliza bahari, uliyetuliza bahari, tuliza hiyo lugha, tuliza hiyo lugha kwenye familia. Waseme tena lugha mpya. Ulisema Bwana utatupa lugha mpya, lugha mpya, lugha ya kimbingu inayotuleta pamoja, inayotukusanya pamoja, inayotuweka kama watoto wa Baba mmoja ambaye ni Kristo Yesu, ambaye ni Mungu Baba na Kristo Yesu akiwa kuhani katikati yetu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu, kwa jina la Yesu. E Bwana, patanisha tena mioyo yetu na nafsi zetu katika uweza na nguvu zako, katika mamlaka na uweza wako.
Chukua sadaka yako pale ulipo. Chukua sadaka yako. Kama unahitaji bahasha, nyosha mkono wako, wahudumu watakupa. Kama unahitaji bahasha, nyosha mkono, wahudumu watakupa. Tafadhali tuombe bahasha kwa kweli. Jesus Christ. Jesus. Tunapoendelea kupokea bahasha hizo, niendelee kuleta matangazo machache kwako, na niendelee kukumbusha kwamba ajenda yetu kubwa hapa ni kumlingana Bwana ili majira hayo mapya yanapozaliwa kwetu na kwa familia zetu, uhalisia wake upate kuonekana. Haitoshi tu kuomba na miaka nenda rudi na hakuna kinachoonekana, lakini ni muhimu pamoja na kuomba kwetu kuchukua hatua ya kila ambacho Mungu tunamsihi au tunamuomba. Lakini pia nikusihi sana, unapoomba, omba pia kwa ajili ya kanisa. Usiache kuomba kwa ajili ya kanisa.
Usiache kuomba kwa ajili ya viongozi. Mungu awape busara, Mungu awajalie hekima ya namna ya maamuzi na namna ya chochote kile ambacho kinatakiwa kufanyika katika kanisa. Usiache kuomba kwa ajili ya madhabahu hii pia. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwa ajili ya madhabahu hii, mahali ambapo Mungu amekupa wewe kukaa kwa majira na wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ibada hii na kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa nafasi ambayo umetupa ili kuleta haja zetu mbele yako. Katika mikono yetu tumebeba sadaka. Ninakusihi unyoshe mkono wako, e Bwana wa baraka, ukazikubali sadaka hizi tunazoziambatanisha na maombi yetu na damu yako Yesu, damu inayonena mema, ikanene kwa ajili ya kila nafsi, ikanene kwa ajili ya kila familia, ikanene kwa ajili ya kila mtu aliyeko hapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Hiyo damu yako Yesu tunaituma kwenye hizo familia, kwenye hiyo kazi, kwenye hao watoto, kwenye kila mahali ambapo umetupa kusimama, e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti la hai, udhihirike katikati yetu na nguvu zako, udhihirike kwetu uweza wako na mamlaka yako, na heshima yako ikaendelee kuonekana dhahiri katika jina la Yesu Kristo. Ninawaachilia watoto wako mikononi mwako, e Bwana, hata wakati tunapoachana mahali hapa, ninaomba uso wako uende nasi, damu yako Yesu ikaendelee kunena mema kwa ajili yetu, ikanene mema kwa ajili ya kanisa, ikanene mema kwa ajili ya usharika wetu, ikanene mema kwa ajili ya viongozi wa kanisa mahali mahali, e Bwana, tunawaleta kwenye mikono yako maaskofu wetu, wachungaji, wainjilisti, wazee katika kanisa na kila mmoja ambaye umemweka katika maamuzi na nafasi mbalimbali, si tu kanisa la Kilutheri, lakini kanisa katika Tanzania na kanisa katika ulimwengu mzima. Ulipe nafasi ya kusimama, e Bwana, katika wakati na majira haya. Mungu ukaonekane na nguvu zako, uweza wako na mamlaka yako ikaonekane, na heshima yako ya kimungu ikaendelee kuonekana dhahiri katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo tunajiachilia mikononi mwako, nikiomba uwepo wako na nguvu zako Bwana ziwe pamoja nasi, na damu yako Yesu inayonena mema ikanene mema kwa ajili ya watoto wako walioko hapa wanapotawanyika kuelekea majumbani mwao. Ninaomba uso wako uende nao, utupe neema ya kukutana tena Bwana, ili Mungu jina lako likiendelee kuinuliwa katikati yetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu ninaomba utusikie, amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Baraka hizi ziambatane pamoja nawe, neema yake na wema wake na fadhili zake zikaendelee kuonekana katikati ya maisha yako, na Mungu akupe kibali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Karibu praise team, karibu kwa ajili ya sadaka, na Mungu akutunze.